Kweli.
Mengi, lakini pia inabidi saa nyingine kama mzazi utoe hii kama kumbukumbu ama historia, manake vitu kama hivi pia vinakuja katika historia. Je, unakumbuka?
Manake mimi mwanangu ananiuliza Moi nani?
Naam. Naam, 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 naam.
Namueleza. Sasa naweza mwanzo ameshangaa, unakwenda kazini leo kufanya nini? Nikamueleza leo kuna shughuli ambazo zinafanyika hivi na hivi.
Kuna shughuli kubwa.
Kwani Moi ni nani?
Naam.
Ana umuhimu gani mpaka we leo unatuacha unakwenda kazini?
Nakwenda kazini.
Namueleza.
Naam, sasa
Sasa katika historia at least wao watakuwa wamepata ile historia ya kwamba walifaidi kwamba mzee Moi alikufa wakati gani, akastiriwa namna gani. Ni wakati mzuri pia tukae na watoto tuwafundishe, maanake mambo kama haya baadaye watakapokuwa wanakuja kusoma watakuwa wanaulizwa na wao watakuwa wanaelewa.
wanauliza bila shaka. Naam.
Lakini pia inategemea unatoka pande gani, kwa sababu tunajua kuna jamii katika Kenya ambayo wakati unaenda mazishi lazima yule mwili ilale kwa nyumba at least kwa siku moja. Na nikumbuka 1976 wakati tulipoteza babu yangu, siku 7 alilazwa kwa nyumba. Hatukuweza kupeleka yeye kwa moshari, lakini alilazwa kwa nyumba kwa siku 7. Na wakati huo ulikuwa wakati pia wa familia kutoa ile heshima yao ya mwisho, na haikuwa kitu rahisi kwa sisi tukiwa watoto kuingia ndani ya nyumba na kuona mwili.
Naam, tunaona
Tumefanikiwa kuona hiyo picha kidogo na unamwona yuko nadhifu kama vile vile mwenyewe alivyokuwa anapenda kuwa nadhifu.
na unaona wanajeshi vile wanavyobadilisha zamu nafikiri kwa sasa. Maanake wanasimama kwa muda mrefu. Naam, na ni kama vile vile alivyokuwa hai nafikiri.
Yeah.
Kiua chake hapa kando mwenyewe alivyokuwa anapenda kuvaa, wamehakikisha kwamba yuko nadhifu kama alivyokuwa mwenyewe anavyopenda.
Naam. Naam.
Na unajua pia kuna faida ya kuona mwili kwa sababu watu wengi wanaogopa mwili, lakini ukiona mwili wakati ule, kitu moja unapata ni kuona ile amani iko kwa uso na ile relaxation. Watu ambao wamefiwa na wazazi wao.
Hasa kwa kiongozi kama huyu ambaye alikuwa ashakubali ugonjwa wake, na pia siku za mwisho tunaarifiwa kwamba akawa ameomba amani, akawa ameambia wenzake kwamba mimi nasafiri, kwa hivyo muwe na utulivu, muwe na amani.
Yeah, kwa hivyo kutembea pale ukamuona, ukaona ile imani, amani yako naye, hata wewe inakupunguzia ile huzuni ulikuwa naye. Na ndio hata tukienda kwa moshari za ingine tunaenda, unaona ile mwili ndio upate ile picha ya kuona huyu mtu amepumzika. Usikuwe unasikia kama huyu mtu ni mtu anaumia. Yeah.
Naam. Na mtazamaji, kama unavyoona, bila shaka ni shughuli ya kijeshi hii na inahusisha majeshi yote humu nchini. Kuna jeshi la nchi kavu, jeshi la wanahewa, jeshi la wanamaji, wote wakishughulika tu pale. Hivi sasa tunaona bendi ambayo nafikiri ilikuwa imepiga gwaride la wimbo wa taifa na vile vile wimbo wa Afrika Mashariki, wakitoa heshima zao za mwisho ili kupisha zamu ya wengine pengine kuweza kufika pale. Viongozi zaidi waliokuwa wametangulia majengo ya bunge sasa wanaendelea pia vile vile kutazama mwili wa hayati rais mstaafu Mzee Daniel Toroitich arap Moi. Naam, nafikiri naona baadhi ya viongozi wanaowakilisha mataifa tofauti tu, hawa pengine wakiwa ni mabalozi pia. Naam. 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 Kwa hivyo ndivyo hivyo kama inavyoendelea, na hatuko pekee yetu hapa studio, pia tunaye Hassan Mugambi. Hassan Mugambi, nafikiri umekuwa ukifuatilia shughuli tu hii inayoendelea. Nafikiri kama sikukosea, hawa ni baadhi ya wawakilishi wa mataifa tofauti tu pamoja na viongozi wa humu nchini. Mheshimiwa Ngirita namuona pale, Bi Alice Wahome mheshimiwa, pamoja na wengine tu wakiwa wanapiga foleni na kutoa heshima zao za mwisho za moja kwa moja tu. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Hassan Mugambi, vipi kwako mtazamo huu?
Naam, ni mtazamo ambao ni hafla iliyochukuliwa rasmi na wanajeshi kuanzia mida ya alfajiri ya leo, na tumeona tamaduni nyingi tu za kijeshi zikiendelea kuchukua mstari wa mbele katika kutazamwa kwa mwili wake hayati rais wa zamani wa taifa hili Moi, na sasa wamekabidhiwa wale wanajeshi ambao walikuwa wanabendi wa jeshi la nchi kavu katika eneo hilo, wawe ni wenye kupitia hapo na kutoa saluti zao za mwisho kwake hayati Mzee Moi katika eneo hilo, na Vilevile kabisa watakuwa ni wenye kama ulivyotazama katika eneo hili hii leo, ni maswala ya kijeshi ambayo yameweza kuchukua mstari wa mbele, na vipanga vyote vya wanajeshi ambao walikuwa kule nje vimekuwa vyenye kuelekezwa upande wa nyuma. Ndio taratibu ilivyo wakati ambapo wanajeshi wanakuwa ni wenye kuomboleza, na vilevile kabisa bunduki zote zinaelekezwa upande wa chini. Kuna ile maelekezo ya bunduki ambayo huwa kawaida kwa wanajeshi, ima huwa bunduki zinaelekezwa kwa mbele ama kwa ile inajulikana kama 45 degrees, lakini hii leo zote zitakuwa zinaelekezwa upande wa chini. Wale maafisa wanne ambao wamesimama katika pembe nne za maeneo kulikolazwa mwili wake aliyekuwa Rais Moi, ni wote ni wa cheo cha kanali katika jeshi la Kenya, na wote hao watakuwa ni wenye kusalia pale hadi wakati ambapo mwili ule utakuwa unaotolewa katika eneo hilo siku ya Jumatano ili kuelekea kwa mazishi katika maeneo ya Kabarak, na watakuwa wanapokezana zamu wanajeshi hao makanali. Kama unaona pale ni makanali nao wanaongozwa, kile kikosi chao cha kuchunga ule mwili kinaongozwa na jeshi wa ambaye ni brigedia.
Naam.
Sasa wote hao watakuwa pale hadi wakati huo ambapo mwili ule utakuwa wenye kuondolewa katika eneo hilo. Na sasa tutakuwa tunajumuika baada ya muda usiokuwa mrefu na Brigedia Jenerali mstaafu ambaye ni Brigedia Ahmed Mohamed, awe ni wenye kutueleza tu yale ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Tumeona wale
Na pengine nikukatize kidogo Hassan tu kwa kuwafahamisha watazamaji. Kuna wengine pengine wanafikiri mwili utasalia pale kwa siku tatu, ndio utafanyika hivyo, lakini ikifika majira ya jioni yule mwili unaondolewa kwenda kuhifadhiwa, halafu uweze kuletwa tena pale, sivyo?
naam, na mambo yatakuwa ni kama yale na atakuwa anatueleza yote hayo Brigedia wakati ambapo kipaza sauti chake kitakuwa tayari katika eneo hili, na tunaona pale baadhi ya umeona ni kile ambacho ameweza kunieleza tu wakati nilikuwa nazungumza naye hapo nje ni kwamba wote wale maafisa ambao wamebeba bunduki zao zitakuwa zinaelekezwa upande wa chini. Kumaanisha kwamba wako katika hali ya kuomboleza mtu ambaye amewahi kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Kenya, ambaye alikuwa jenerali wa nyota 5 kama wanavyosema. Majenerali wote ambao wapo katika jeshi kwa sasa ni majenerali wa nyota 4, na yeye ambaye anakuwa wa nyota 5 ni rais peke yake. Na sasa tulikuwa tunajumuika naye, tunaona wale maafisa tu ambao walikuwa kule nje. Kwa sasa tunaona ni maafisa wa jeshi la anga ambao wamevalia mavazi ya samawati wakiendelea kupiga saluti na kutoa heshima zao. Kile ambacho kinaendelea pale, wale ambao walikuwa haswa katika gwaride, ni nini haswa kinachoendelea, Brigedia?
Asante sana Nimrod. Kwa sasa tunatoa ni kwamba ni wale ambao vikosi ya kijeshi ambao walikuwa na kazi pale katika eneo la bunge, ile guard of honor ndogo ndio kwa sasa imepita ili kuweza kupisha heshima zao za mwisho kwa siku ya leo. Utaona kwamba kuna watu kikosi aina mbalimbali, kuna wale ambao walikuwa na kazi ya ulinzi na wale ambao walikuwa na kazi ya gwaridi, wote pamoja wameweza kufika ili kuweza kupeana heshima zao za mwisho.
Na kwa wale ambao labda kwa manufaa ya mtazamaji, kuna maafisa wanne ambao wamesimama katika pembe zote nne za ule mwili. Je, ni maafisa